Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV.
Na basi hapo jana kuna taarifa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikaonekana kwamba kuna abiria waliokwama katika uwanja wa ndege wa jiji la Mwanza wakipaswa kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania Dreamliner 787-8 kwa madai kwamba ndege hiyo ina hitilafu. Sasa nimemtafuta mkurugenzi wa shirika hilo Mhandisi Ladislaus Matindi kujua ukweli wa jambo hilo.
Hatuna ndege iliyopata hitilafu Mwanza. Ndege zetu ziko nne, tatu zikiwa za Bombardier na moja hiyo ya Dreamliner. Tatu za Bombardier zinaruka, hazina matatizo, na hiyo Dreamliner tumeisimamisha sisi wenyewe kwa ajili ya matakwa ya kiufundi. Kwa hiyo iko chini kuanzia leo, jana na kesho. Na nia hasa ni kuangalia tu sehemu ya marekebisho katika hiyo ndege, ikiwemo mambo ya Wi-Fi ambayo inatakiwa ifanyiwe marekebisho kidogo, lakini na mambo mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa ndege kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzo. Hizi ni safari za majaribio na mafunzo kwa marubani. Kwa hiyo tutakuwa tunasimamisha, inafanyiwa baadhi ya marekebisho ambayo yanatakiwa katika uendeshaji wa ndege. Hivyo hilo linalosemekana si kweli. Kesho tunamaliza hiyo requirement ya maintenance tutakuwa tumejipangia, na baadaye tutaendelea na safari za hiyo Dreamliner.
Taarifa ambazo sisi tumezipata ni kwamba pamoja na kusimamisha kwa matakwa yenu ya kiufundi, kuna abiria ilibidi wapate tabu kidogo, maana walikuwa wakidhani wangesafiri na Dreamliner kutoka Mwanza waunganishi, lakini hawakupata hiyo Dreamliner. Sasa kama ni taarifa ambazo mlikuwa nazo na ni katika utaratibu tu, kulikoni kukatokea kadhia kama hiyo?
Ndiyo, ni kweli tulikuwa tumejipangia tungeifanya hiyo kazi baada ya wiki 3. Lakini baada ya hawa mafundi wa wireless katika ndani ya ndege yetu kutuomba kwamba tufanye, basi tukaisogeza nyuma kwa sababu wanaondoka. Kwa hiyo ndio maana umeona imekuwa ghafla hivyo, lakini ndege ipo, mtu anaweza kuiona iko hapo katika uwanja wa Dar es Salaam. Na hilo linalosemwa abiria waliteremshwa, hatujateremsha abiria yoyote.
Kwa hivyo ndege ilitoka Mwanza na abiria mpaka Dar es Salaam, ndipo ambapo matengenezo hayo mengine yote unayotuambia yakaanza kufanyika kwa hapo jana, leo na hata kesho.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo mategemeo ya kuanza tena safari
Ilivyopangiwa inatakiwa kesho wamalize hayo marekebisho na matengenezo kwenye upande wa wireless, na baada ya hapo nafikiri kesho kutwa tutakuwa tunarudia ratiba yetu ya kawaida, haina matatizo kabisa.
na safari za kimataifa na zenyewe sasa mnategemea kuanza lini?
Kama tulivyokuwa tumeeleza kwamba tulikuwa tumejipangia kufika mwisho wa mwezi huu tuwe tumemaliza mafunzo ya marubani wote wanane. Lakini kutokana na hizi interruption inawezekana kwa kweli tukasogeza kidogo na mikakati mingine ya kibiashara pia, lakini bado tarehe zetu tulizojipangia ni kufikia mwisho wa mwezi wa 8, then tunaweza tukaanza safari za kimataifa, na tumesema tunaanza na safari za kwenda Mumbai nchini India.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV.